Na chakula, sahani yetu ya kwanza leo ya chakula inaanza jijini Nairobi, Kenya, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwamba Tanzania inamuunga mkono Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayewania nafasi ya mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika AU. Taarifa zaidi anasimulia Mwajabu Shafi.
Rais Dr. Samia amesema hayo leo wakati akishiriki uzinduzi wa kampeni ya kumnadi mgombea huyo kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi. Aidha, Rais Dr. Samia ameeleza kuwa Watanzania wanamfahamu Mheshimiwa Odinga kama mwanajumuiya wa Afrika anayeamini katika mtangamano wa Afrika na manufaa yake. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia amempongeza Mheshimiwa Odinga kwa kudumisha mahusiano mazuri na viongozi wa Afrika na wabia wake. Rais Dr. Samia amemwelezea Mheshimiwa Odinga kama kiongozi mwenye busara na mwenye uwezo wa kujenga umoja wa Afrika thabiti unaochochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya bara la Afrika yenye uwezo wa kutetea maslahi ya Afrika kimataifa.
Tanzania know Odinga as Pan-Africanist leader who believes not only in the promise of African integration, but also in its practicality.
Tanzania inamfahamu Odinga kama kiongozi wa Afrika ambaye anaamini sio tu katika ahadi ya mtangamano wa Afrika bali pia katika utekelezaji wake.
He has maintained close relations with successive generations in Tanzanian leaders, as well as with many African leaders and partners who hold him in high esteem.
Amedumisha uhusiano wa karibu na viongozi wa vizazi vilivyofuata nchini Tanzania pamoja na viongozi washirika wengi wa Afrika ambao wanaomheshimu sana. Anaelewa vizuri matatizo ya maendeleo ya bara letu ni kutokana na uzoefu wake uliobadilisha na kuharakisha muunganisho wa Afrika kupitia maendeleo ya miundombinu.
He is well versed with the development concerns of our continent. It is based on his breadth of experience that he was charged with expediting Africa's integration through infrastructure development.
Mhandisi Odinga anafahamu vyema mahitaji yetu, nini umoja wetu unahitaji kufanya ili kukidhi miundombinu, mapengo ya maendeleo muhimu katika kufungua uwezo wa Afrika.
Engineer Odinga knows full well what our needs, what our union needs to do to meet the infrastructure development gaps critical to unlocking Africa's potentials.
Hafla hiyo imehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Sudani Kusini Mheshimiwa Salva Kiir Mayardit, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Gervais Ndirakobuca na viongozi wengine.
Asante sana. Baada ya kutoka Nairobi, Kenya, sasa rada inaelekea visiwani Zanzibar, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wahandisi wazawa kuhakikisha kwamba miradi wanayoisimamia inakidhi viwango vya kimataifa na kitaifa na itaendana na thamani ya fedha inayotumika. Taarifa zaidi anasimulia Lucia Eustache.
Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumanne tarehe 27 Agosti 2024 alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya Idara ya Ujenzi ya Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KICT.
Waajiri wote wekeni utaratibu wa kuajiri wahandisi wahitimu wa ndani ili kuwajengea uwezo wakati wakiwa kazini. Aidha, mshirikiane na taasisi za mafunzo kutenga nafasi ya kuwapokea vijana waliopo mafunzoni ili kuwapatia uzoefu wa kazi. Nimelisema hapa, nalirudia tena.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Lela Mohamed Musa, pamoja na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Adolf Mkenda, walipata nafasi ya kuzungumza kwenye hafla hiyo.
Kuzingatia umuhimu wa fani ya uhandisi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mpango wake wa mageuzi ya sekta ya elimu kwa sasa imeanza kusomesha masomo ya mafunzo ya amali kuanzia ngazi ya sekondari ambayo itashajiisha na kutoa mwelekeo wa kitaaluma, yani career path, kwa wahitimu kujiunga na vyuo vya ufundi vya elimu ya kati ikiwemo taasisi yetu ya Karume. Hili litatoa fursa zaidi pia kwa vijana wengi kusomea fani ya uhandisi.
Kuna mradi unaitwa Tanzania Education Labor Market Support kutoka serikali ya Italy. Tumetawanya fedha hizo Karume Institute of Science and Technology, Dar es Salaam Institute of Technology. Tutaendelea kufanya hivyo chini ya uangalizi wenu na kuendelea kupigania sana nchi yetu iweze kuendelea katika sayansi na teknolojia.
Awali, mkuu wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume KICT Dr. Mahamudi Abdulwahabu Alawi Amesema chuo hicho kimeanzisha fani mbalimbali zinazoendana na sera za serikali ikiwemo sera ya uchumi wa buluu na maboresho ya sekta ya afya.
Katika kuunga mkono jitihada hizo, taasisi imeanzisha fani ya uhandisi umeme na vifaa tiba, Electrical and Biomedical Engineering, kwa ngazi ya stashahada kwa mwaka wa masomo 2024-2025, jambo ambalo litasaidia kupata wataalamu wabobezi wa kufanyia matengenezo vifaa hivyo pale inapohitajika.
Rada sasa inaelekea mkoani Geita. Washtakiwa watatu kati ya wanne waliokuwa wakishtakiwa kwa kosa la mauaji ya Milembe Suleiman mwenye umri wa miaka 43 wametiwa hatiani kwa kutenda kosa hilo na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya mahakama kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri pasipo kuacha shaka. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasoma kwako na Rajab Chwaya.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Geita Kevin Mhina ameeleza kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama imewatia hatiani washtakiwa wa kwanza hadi watatu na kumwachia huru mshtakiwa wa nne Musa Lubingo. Waliotiwa hatiani katika kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 ni Daifath Maunga mwenye umri wa miaka 30, Safari Lubingo umri wa miaka 54 na Genja Deus Pastori. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Mhina ameeleza mambo muhimu ya kuzingatia ni kama kweli Milembe alifariki, kifo kilikuwa cha kawaida au la, walioshtakiwa kama ndio waliohusika na kama mauaji hayo yalikuwa ya kukusudia. Ameeleza kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo hakuna ubishani kuwa Milembe alifariki na mwili wake kukutwa na majeraha kama ilivyothibitishwa na shahidi wa sita aliyekuwa daktari aliyeufanyia mwili uchunguzi. Amedai kuwa kwa mujibu wa ushahidi wa kifo cha marehemu hakikuwa cha kawaida, na kuhusu nani alimuua, ushahidi upo kwenye vinasaba, ripoti ya uchunguzi ya CCTV pamoja na maelezo ya washtakiwa. Jaji Mhina ameeleza ushahidi wa DNA wa damu uliochukuliwa kwenye jambia lililotumika kumuua Milembe. Matokeo yanaonyesha damu iliyokutwa kwenye jambia ni ya mwanamke, huku mate na damu iliyochukuliwa kwenye mpini wa jambia hilo ilikuwa ya mtu mmoja mwanaume ambaye ni mshtakiwa wa tatu. Nje ya mahakama, wakili upande wa utetezi Laurent Bugoti, ndugu wa marehemu Milembe Suleiman, wamezungumzia hukumu hiyo.
Kimsingi kwanza niseme sisi mawakili tunapokuwa pale, majukumu yetu makubwa sana ni kuisaidia mahakama iweze kufikia uamuzi wa haki. Kwa hiyo tulichokifanya chochote pale pamoja na jopo langu la utetezi ilikuwa ni kuisaidia mahakama itende haki, sawa sawa na vile ambavyo jamhuri pia ilikuwa ikifanya. Kwa hiyo kilichotokea leo kinadhihirisha kwamba kweli haki imetendeka.
Kimsingi ni haki ya msingi ya marehemu ambayo tumeipigania kama familia, lakini ikisimamiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa familia tunapenda kutoa tu shukrani kwa waendesha mashtaka pande zote mbili, lakini pia kwa polisi ambao wamefanya kazi kubwa zaidi.
Baada ya kutoka Geita sasa tunaelekea jijini Dodoma ambapo bunge la Tanzania limeadhimia kwa kauli moja kuwa serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje, shamba la Efata na mashamba yanayolizunguka ikiwemo vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma pamoja na serikali kuandaliwa kwa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo tajwa. Rada imempa kibali Sofia Kesi anatujuza zaidi.
Lengo la kuundwa kwa kamati hii ni kupata mapendekezo kuhusu ufumbuzi wa mgogoro uliopo kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na wananchi wanaozunguka shamba hilo. Mgogoro huo unatajwa kufifisha na kuondoa dhana ya ardhi kuwa msingi wa uhai kwa wananchi, pamoja na dhana ya ardhi kuwa na thamani au msingi wa uzalishaji wa mali kupoteza msingi. Ndio maana mwezi Mei mwaka huu Spika wa Bunge aliunda kamati hiyo kwa ajili ya kupata mapendekezo kuhusu ufumbuzi zaidi. Akiwasilisha bungeni leo hii, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Shukran Manya ameelezea maazimio na mapendekezo ya bunge ili kusaidia kurekebishwa kwa kuondoa mizizi ya migogoro iliyopo na utatuzi huo kutegemea matokeo ya uchaguzi.
Uliofanyika kwa muono wa sera na sheria zilizopo nchini.
Na kwa kuwa masuala haya kwa ujumla wake yanaathiri manufaa ya shughuli za uzalishaji kwa mwekezaji na yanatofautiana na dhana ya ardhi kuwa msingi wa uhai kwa wanavijiji, Bunge linaazimia kwamba: A. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje likihusisha shamba la Efatha na mashamba yanayolizunguka ikiwemo vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma.
Wakichangia hoja hiyo, baadhi ya wabunge wakaelezea namna ambavyo sakata hilo lilivyoacha athari kwa jamii.
Mheshimiwa Spika, watu wanabakwa, watu wanateswa, watu wanapigwa risasi kwenye nchi yetu ambayo kimataifa inasifika nchi ya amani, alafu kuna viongozi wanawatetea.
Ningeomba Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, kabla hujalihoji Bunge, tungetamani kuwajua ili tuisaidie serikali. Saa nyingine tusioneane aibu, kwa sababu hawa ni viongozi wamepelekwa kwa ajili ya kumsaidia rais kusimamia wale wananchi, wala sio kusimamia wawekezaji. Wawekezaji wanakuja baada ya kuwa wananchi wamekaa vizuri. Kama Mheshimiwa Spika utaratibu utakuruhusu, ni vizuri tukawajua ili kama ikiwezekana tuweze kushughulika nao.
Akizungumza mara baada ya kupitishwa kwa hoja hiyo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema licha ya idadi ya watu kuongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Ni muhimu watu kufuata sheria.
Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana sisi sote kulikumbuka hilo. Haitawezekana kwamba kila mahali ambapo kuna ardhi basi kadri watu wanavyoongezeka kwamba ardhi itakuwa inagawanywa kwa ajili ya watu. Hapana. Kama kuna mahali ambako sheria zitakuwa zimefuatwa, watu wamepewa hati zao na ni wawekezaji na wanafanya uwekezaji, maana yake itakuwa hivyo.
Na kwingineko, kuelekea mashindano ya kimataifa ya Quran tukufu kwa wasichana yatakayofanyika Agosti 31 mwaka huu, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi yeye ametangaza zawadi kwa watakaowahi kuingia uwanjani. Abel Mponela anatujuza zaidi.
Zawadi zitakazotolewa kwa atakayefika mapema katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa ni pamoja na gari dogo moja, bajaji tano, tiketi tatu za Umra, simu 20 na pikipiki tano.
Hizi ni zawadi za ziada, sio zawadi zile ambazo zitatolewa kwenye mashindano yatakayofanyika kwa wakina mama, bali hizi ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia, mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu. Zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo, ili uweze kuchukua nafasi yako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa.
Wakati Mufti Mkuu akihamasisha jamii kujitokeza kwa wingi kushuhudia mashindano hayo, waumini wa dini ya Kiislamu wameshauriwa kuweka akiba kwenye akaunti zisizo na makato. Ushauri huo umetolewa na Sheikh Hilal Kipozeo wakati wa hafla ya uzinduzi wa akaunti maalumu kwa ajili ya waumini kuweza kutoa sadaka wakati na mahali popote bila ya makato zinazoendeshwa na benki ya CRDB.
Akiba imetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anahadithia kuhusu nabii wake Isa, au nyewe Wakristo mnamwita Bwana Yesu. Mimi ninakupeni habari ya vyakula mlivyovila na mlivyoviweka akiba majumbani mwenu. Kwa hiyo bila ya kuweka akiba tutafeli.
Na litawasaidia waamini wetu katika makanisa yetu na katika misikiti yetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika utoaji na katika kuwezesha huduma zetu za kiroho.
Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Abdul Majid Nsekela amesema kuanzishwa kwa akaunti hizo kunalenga kuwawezesha waumini wa dini hiyo kushiriki shughuli za dini hata wakiwa mbali na maeneo yao.
Kwa kuzingatia hayo, leo hii tunazindua huduma muhimu ya kumfanya muumini wa dini yoyote aweze kutoa mchango, sadaka, zaka au kwa imani itakayomsukuma popote pale alipo, wakati wowote, muda wote.
Akaunti zilizozinduliwa ni Sadaka Albarak, akaunti ambayo ni maalumu kwa waumini wa dini ya Kiislamu, na Sadaka Akaunti ambayo ni kwa ajili ya waumini wa dini ya Kikristo.
Asante sana, nilikuwa naangalia hiyo na bahati nzuri nilihudhuria Kwenye uzinduzi wa hiyo akaunti ya sadaka, nikajaribu tu kuona ni kwa namna gani CRDB walivyokuwa wameona mbali zaidi kwa ajili ya kugundua. Kuna nyakati huwa zinakuwaga sio, nakumbuka wakati wa COVID ilikuwaje? Na maana kama watu wanaweza sisogewe, mikusanyiko ikawa sio mingi, lakini bado kuna watu wangetamani kutoa sadaka inakuwaje? Lakini pia kwa kutoa sadaka hata mnapokuwa uko mbali hakuna kisingizio tena, unaweza tu ukaingia hapo kwenye hiyo ukatoa na mambo mengine yakawa mazuri sana. Kwa hiyo akaunti ya sadaka big up sana. Kwa kusema hayo, rafiki yako Mwewa yuko tayari, basi naomba nimpe nafasi atujuze alichokiona leo.
Hali haikuwa nzuri kabisa hapa, maji yalikuwa yanatiririka kupita kiasi, pakarekebishwa. Baadaye wahuni wakarudi tena, wakakata bomba, wakaweka chupa ya kukingia maji kabisa. Wakimaliza kuchota, wanaacha maji yanatiririka tu bila uangalizi. Ikawa kila mwewe akipita maji yanatiririka, kila mwewe akipita maji yanatiririka. Akafika eneo husika tena akatoa taarifa, hatimaye wahusika wakasikia, wakafika eneo husika ili kuweka sawa, kwa kuwa tatizo wanalijua. Wakazama kazini kulifanyia kazi, wakapambana tena, wakafanikiwa tena. Sasa eneo hili ni kavu, hakuna maji tena, pamekauka sasa, hakuna kichupa cha kukingia maji yanayotiririka. Si mnaona eh? Hapa sasa bado kutengeneza, mmetengeneza, lakini sasa mbona hamfukii eneo lenu kuzuia uharamia wa maharamia wanaofanya hujuma hii kila mara? Hebu rudini mfunike eneo lenu ili lisitokee lililotokea hapo mwanzo. Ila kwa sasa mwewe anasema asanteni sana. Mwewe hana tatizo na ninyi, anakumbusha tu paliposahaulika, kisha kutoka Kimara Mwisho anarudi Kiotani.
Nura Muhammad, tukimbize viwanjani kabla hatujamaliza rada ya siku ya leo. Asante.
Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sasa ni kupitisha viwanjani ukazifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tuangazie taarifa za hapa nyumbani. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA amesema katika kuenzi na kuthamini mchango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo, wizara imeshavielekeza vyama na mashirikisho ya michezo nchini viangalie namna ya kuwa na kombe maalum la Dr. Samia Suluhu Hassan katika michezo wanayoisimamia.
Mheshimiwa Spika, Watanzania wanatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta ya michezo nchini. Katika kuenzi mchango huo, tayari tumeelekeza vyama na mashirikisho ya michezo nchini kuona namna bora ya kuwa na kombe maalum la Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa ukubwa zaidi kwa michezo wanayoisimamia. Lengo likiwa ni kuwa na mashindano makubwa ya kitaifa yatakayohusisha michezo mbalimbali yatakayofahamika kama Samia Taifa Cup kuanzia ngazi za chini, na tayari wizara imegawa vifaa katika mikoa yote Tanzania bara na visiwani.
Haya, wakati fainali ya Ndondo Cup 2024 ikitarajiwa kuchezwa Jumamosi ya Agosti 31, 2024 katika uwanja wa Kinesi Shekilango Ubungo, kati ya Azimio FC dhidi ya Soka City, baadhi ya wadau wameanza kutoa maoni yao kuhusu timu yenye nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa mashindano hayo mwaka huu.
E bwana, wale Soka City wale wale hatari sana. Unajua kwanza kunipigia yule kiumbe wa kuitwa Madenge yule. Yule Madenge bwana, jamani tumpeni tu heshima yake. Yaani yule sio kama anachukua lile kombe kama anapendelewa fulani, hapana. Yule jamaa ana kikosi ambacho anatembea nacho hicho hicho. Lazima afanye vizuri. Yaani ana watu wake wanaona kabisa huyu kaanza ndondo, anakuja na watu kila unapoenda unawaona hawa hapa. Lazima afanye. Sababu timu nyingine zinapofeli leo unakuja na kiumbe huyu, kesho anakuletea kiumbe mwingine. Sawa, anakuja na fundi, lakini anakuja tena kuanza kwenye mfumo, yeye anakuwa mpya. Umeona, ndio maana timu inapomtoa Madenge unajua kabisa moja kwa moja huyu ndio bingwa. Kama zamani unavyoona, ukimtoa Barcelona kwenye mashindano dola kwako.
Katika hatua nyingine, wadau wa soka nchini wameendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kwa jitihada zake za kuunga mkono sekta ya michezo hususan mchezo wa soka.
Mama amezamiria, mama amekaa, naona na jopo lake la wataalamu wameangalia ajira kwa ujumla kwa vijana wa Tanzania. Kwanza wamegundua kuwa Watanzania wengi, vijana wengi wa Kitanzania wanapenda sana mpira wa miguu, na ndio sehemu pekee kwa kijana yoyote ambaye ana elimu, mwenye elimu ambaye anaweza akatengeneza maisha yake kwa haraka zaidi, ili mradi akizingatia yale yote yanayohitajika kuyafanya kwenye misingi ya mpira. Kwa hiyo mama ameona kwa sasa hivi hatuwezi kwenda haraka haraka kutengeneza academy, kufanya nini, ni vitu ambavyo vinahitaji hela nyingi na wataalamu. Kaona ni bora kwanza nianze na hamasa. Hizi hamasa zitawafanya vijana waamke. Wakishaamka, hii mipango ya kwanza kutengeneza hizi academy kama walivyokuwa wenzetu South Africa, Morocco, vitakuja hapo baadaye taratibu.
Wakati hayo yakiendelea Ndondo Cup, tuelekee sasa Singida ambapo mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Singida Sirefa Bwana Hamisi Kitila ameainisha faida zitokanazo na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kushiriki moja kwa moja katika kuendeleza michezo nchini kuanzia ngazi ya Ndondo Cup hadi taifa. Sports Lady Najma Mfaume ndiye ambaye anakuja na undani wa taarifa hii.
Kauli ya Kitila imekuja baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka hamasa la goli la mama kwenye mashindano ya Ndondo Cup, ambapo kuelekea mchezo wa fainali ya mashindano hayo amewahi kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli litakalofungwa na timu itakayoshinda na milioni 2 kwa kila goli la timu litakalofungwa katika mchezo huo.
Kwanza lazima tufahamu kuwa football siku zote inahitaji support ya government. Support ya serikali kwenye uonyeshaji wa mpira ni jambo la msingi sana kwa maana ya serikali kama mwekezaji mkuu, kama kiongozi mkuu wa nchi, ni vizuri ikaonyesha inatarajia nini au nini wanataka kufanya kwenye michezo. Faida yake ni kubwa, ni kubwa sana kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwenye mashindano ya ndondo vile vilabu pale kwanza vinaleta watu wengi pamoja. Alafu ni vilabu ambavyo vinatoka kwenye mitaa moja kwa moja, vimeundwa kutokana na groups ya watu. Kwa hiyo wanapopata bonus kutoka kwa mama wanakuwa direct from central government, wamepata bonus kutoka kwenye local government. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, mimi binafsi naliona na lita stimulate football kusema.
Asante sana na kushukuru sana Nura Muhammad kwa kutukimbiza viwanjani, na hapo ndio mwisho wa rada ya Central Clouds TV siku hii ya leo. Tukutakie kila la kheri katika kuendelea kuangalia vipindi vingine kupitia runinga ya kwetu. Fausa Salakana, mkalimani wa lugha ya alama, ndio alikuwepo akifanya hivyo, si unajua. Sasa Fausa, uendelee sema mimi ni nani? Mimi ni Harris Kapiga. Asante.